Kwa dakika moja. Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya mfuko wa watu wenye ulemavu ambapo shilingi bilioni 1 zimetolewa katika mwaka wa fedha 2023/24 kuimarisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kwa kipindi cha miaka 3, Tanzania imeshuhudia ongezeko la utekelezaji wa miradi mikubwa ya serikali na uwekezaji wa sekta binafsi nchini na hivyo kuwezesha uzalishaji wa ajira mpya zaidi ya milioni 2,489,136. Thamani ya mfuko wa NSSF umeongezeka na kufikia shilingi trilioni 8.01 mwezi Februari 2024 kutoka shilingi trilioni 4.83 2021. Wastani wa makusanyo ya michango kwa mwezi umeongezeka na kufikia shilingi bilioni 159.50 katika mwaka wa fedha 2023/24. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF, serikali imeweza kulipa deni la mfuko kwa njia ya hati fungani kiasi cha shilingi trilioni 2.17 kati ya deni lililokuwepo la shilingi trilioni 4.63 la mwaka 1999. Hii ni Songa na Samia.